Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mzuri kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji KMC FC na Simba Sports Club katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ndani ya mji wa Tabora umeweza kumalizika kwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 4-1, goli la kwanza likifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala na lile goli la pili kwa mpira wa kona ukiunganishwa vyema kabisa na Joash Onyango mnamo dakika ya 13. KMC FC mnamo dakika 40 wakafanikiwa kupata goli la kusawazisha kupitia kwake Hassan, na kipindi cha pili Simba Sports Club aliingia kwa spidi kubwa kweli kweli, ambapo Kibu Dennis alifanikiwa kufunga mnamo dakika 46 na dakika ya 57 akifunga goli la pili na kusababisha mchezo huo kuisha kwa ushindi wa magoli 4. Simba Sports Club wanaendelea kusalia katika nafasi ya pili katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo kati ya KMC na Simba Sports Club ulishuhudia vituko kutoka kwa kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco pamoja na shabiki mmoja wa Simba Sports Club kupigwa mabuti kweli kweli baada ya kushuhudia goli zuri kabisa likifungwa na Kibu Dennis kwa shuti kali kabisa, akishangilia na yeye sasa kujikuta ameingia uwanjani na kukamatwa na walinzi, ambapo alipata kichapo kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.